Thank you very much. Mimi nitakuwa kwa ufupi sana. Na ninataka kuhakikishia Mheshimiwa former Speaker Marende ya kwamba mimi ndio nilikuwa na Cyrus karibu, na Cyrus akakuja kwangu na Khaniri, Khaniri yuko hapa, na nikampatia 100 million shillings without any condition. Na wakati lawyer alisema tuende kotini, nikakataa. Nikasema Cyrus ni ndugu yangu na family yangu pia ikakataa. Na Cyrus baadaye, na Murathe yuko hapa, nitamuita aeleze, because wengine mnasema tu Cyrus alikuwa nikienda kwa Murathe napata Cyrus huko. And we continue to be friends na Cyrus for 33 years. Shenzi sana. Na mimi nataka kuambia young politicians, indeed mambo ya vifo associated to politics in Kenya vimesumbua mpaka Shikuku ndugu yangu akaenda kwa kaburi. Havijaanza sasa. Tunataka muanze kwa kiini ya hii. Hata nilisikia Mheshimiwa Mali akisema tulikuwa na inquest ya Ngala. Ngala died 1972. That inquest was not accepted. Unaweza kwenda kwa files uone. Vifo tumekuwa nazo. Tumepoteza watu wengi mpaka the last person. Nyinyi mnajua huko Nairobi captain tulipoteza yeye, tukapoteza Masinde. I will be very brief. Ngoja nimalize. Tumepoteza watu wengi until recently Musandu died. Alizaliwa na mama na baba. Nobody made any move ya kusema tuwe na inquest. Dio Ruko Makasa, Dio Makasembo was the first one in 1965. 69 January Argwings Kodhek. 69 July Tom Mboya. 72 Ronald Ngala. 72 pia February J.M. Kariuki. This thing must come to an end. And it is not only a question. Sisi tutazidi kuuliza mambo ya Cyrus. Tutauliza. Pana usiseme hakuna anza. Hatutapata anza. Hatujapata anza. Mnasikia? Kwa hivyo nataka young politicians, don't politicize. Tuache hii maneno ikikwisha, nendeni kwa bunge, mukae wakina Senator Osotsi, muangalie kwa kiini, tuwe na historical so that we can stop this type of deaths once and for all. Pana sasa tuanze kusema hozi na hii na hii. Mimi nimeona, mimi nimekaa hapa, nimeserve President Kenyatta baba ya huyu Uhuru. Nimeserve President Moi baba ya Gideon who is my chairman of KANU ambaye anatoka hapa. Nimeserve Mwai Kibaki. Nimeserve huyu Uhuru. I'm serving Ruto. I have history of this country. Busio vitu inafanyika tunaficha. Lazima tufuate mambo ya Cyrus to the final conclusion. Na pia wabunge, young parliamentarians, go to history to stop hii. Tuanze huko tujue vile vinara. Imagine Masinde alipigiwa kura kama ameenda Mugabe. These were Luhyas. Shanzi sana.
No, it's all right. Thank you. Church, yangu ni rambirambi. My party leader is here. Tumeshirikiana na hawa chairman yengu Fred, Khaniri, Martha na wengine. I spoke to Jirongo a day before he had the accident na tukawachana happy holidays, but that was the last one. We njoo mzee, utoe yako. Kuja Bwana Ngumo. Oh, Noah is here already. Watu wa jamii hii, mwaka hii imekuwa ngumu kwangu. Kwanza Jacob, ya pili huyu.
Those are the presidents that we will never have. Jirongo had a vision for this country. Now, wewe, guo dong, guo. You remember what we said? Those projects must continue, and you must take care of this family. Thank you, and God bless you.
Wacha nipatie mzee Noah Wekesa dakika moja. He has a special message.
Familia, all protocols observed. Mimi nasimama mbele yenu nikiwa neighbor wa marehemu Jirongo huko Kitale, na pia wakati alikuwa mbunge hapa, mimi hii constituency ya Lugari, mimi nilizaliwa hapa. So I have a long history with marehemu, lakini kwa sababu ya masaa nataka tu kusema on behalf of the elders of Luhya Forum, nimechaguliwa 2 months ago kuwa vice chairman. Mnajua kazi yangu miaka hii yote ni kuunganisha vyama. I'm a specialist in coalitions. So mtu alisema, Wekesa, umekuwa ukiunganisha vyama nationally, na sasa Waluhya wana problem ya unity. Why don't you come down and help us at the regional level? Nilikubali. And I want to assure you, Noah Mahalanganga Wekesa, whatever he does, he succeeds. Watch the space.
Asante sana Mheshimiwa Gumo. Karibu sana mzee wetu the co-chair wa Funeral Committee, tunakuheshimu. Karibu sana.
Haya. Familia ya Mheshimiwa Jirongo, mabibi zake na watoto wake na madugu zake na madada zake, waheshimiwa, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Mudavadi, Spika Wetangula na waheshimiwa wote ambao mko hapa. Mimi ndio nilikuwa chairman wa hii committee. Nimekaa hapa, nimesikia mambo yote ambayo mlisikia Mheshimiwa Khaniri akiongea ni mambo ambayo ni ya haki kabisa. Na watu wengi hata kule Nairobi walikuwa wanafikiri sisi mimi nikiwa kama chairman ni lazima pia tuulize haya maneno. Na mnajua tukiwa Waluhya, ukiwa mwenyekiti kama mimi, watu wakiona kama hujasema vile wanataka, wanasema Gumo tena mambo gani bwana? Gumo amekuaje? People want to know the truth. Wanataka kujua ukweli. Na ukweli ni rahisi. Kwa wale ambao wanakunywa pombe kidogo ama uji vile Mzee Uhuru anasema, wanasema gari inajua nyumbani. Walevi wengi akiingia kwa gari yake inampeleka na hajui ataamuka kitandani yake. Haiwezi kupotea. Na Jirongo amekuwa akikaa nje late. Hajapotea hata siku moja tangu azaliwe. Mbona siku hiyo peke yake ndiye alipotea? Kama ingekuwa kugongana na gari ingine, Nairobi ndio kuna magari. Apite magari ya Nairobi ya hepe yote, aende agongane na gari Naivasha. Hiyo maneno ni uongo mtupu. Lingine, unasema maneno ya tochi. Nasikia mambo imefanyika kule Naivasha ya ajabu.
Sijui kama mmesikia ile basi ambaye wanawekelea ati iligonga Jirongo iko kwa police station kule Naivasha. Basi iliwaka yenyewe. Basi ngoja niwaambie, basi ikawaka mataa, ikawaka mataa ndani ya police station, hata maaskari wakatoroka. Nikasema kumbe Watriki ile tochi wanasema imeanza kufanya kazi. Tochi ya wazee wa Triki imeanza kufanya kazi. Kwa hivyo msije mkawa na wasiwasi, hawa watu watakwisha wenyewe tu polepole. Jambo la mwisho ambalo nataka kusema, tafadhalini, mimi nimekuwa mwanasiasa na watu wengi sana wamesifu hapa Jirongo, na watu wengi wamekuja hapa kwa ajili ya Jirongo. Jirongo amesaidia watu wengi.